Habari gani na nikukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Captain Michael Maluto, tuko nami hapa kwa nusu saa ni kujuze tu yale yaliyojiri katika meza yetu ya michezo usiku huu. Shirikisho la soka Tanzania TFF limewashukuru Watanzania wote kwa kuiunga mkono timu ya soka ya taifa Tanzania Taifa Stars katika mchezo muhimu wa kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2019 dhidi ya Cape Verde uliomalizika kwa Stars kushinda mabao 2-0 na kufufua upya matumaini ya kusonga mbele. Rais wa TFF Wallace Karia katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani amesema watu wote wanapounga kwa nia moja basi mafanikio ni rahisi kupatikana, huku akiwapongeza wachezaji kwa kuonyesha utashi wa hali ya juu.
Kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania, niseme nimefarijika sana na jitihada ambazo zimeonyeshwa na vijana wetu na kuweza kupata ushindi ule wa jana, ushindi wa goli 2-0 ambao zimetupa matumaini ya kuweza kuqualify kama tutafanya vizuri mechi zinazokuja. Lakini mbali ya kufarijika kwa matokeo haya, mimi nipende kutoa shukurani zangu za dhati toka nimeanza uongozi wa mpira. Sema kweli mechi ya Cape Verde na Tanzania, mbali ya kwamba tulifungwa kule goli 3, lakini tulipata ushirikiano, tulipata hamasa kwa Watanzania wote, tulikuwa kitu kimoja. Lakini pia tunashukuru kwa wachezaji wetu walichokifanya, wamepigania taifa, wameonyesha jinsi gani tunavyotakiwa kucheza nyumbani. Hata tutakapokuwa tunacheza na yoyote nyumbani, atakuwa anafikiria mara mbili mbili. Mimi niseme tu kila laheri timu yetu, lakini pia kwamba Tanzania kwanza, Taifa Star kwanza, na mwaka huu ni zamu yetu kwenda Kameruni.
Kwa upande mwingine, kaimu mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Milambo amesema sasa nguvu ya Taifa Stars inahamia kwenye maandalizi ya michezo miwili iliyobakia dhidi ya Lesotho na Uganda.
Kitu cha kwanza ambacho ni lazima wote tufahamu ni kwamba tuna mechi moja ya muhimu, na kwenye mpira walimu wote wanaamini hivyo kwamba the next game ndio game ambayo inakuwa ni muhimu kuliko mechi nyingine zote. Haya ambayo yametuletea faraja sasa hivi ni historia na hayana impact tena kwenye kazi ambayo tunaenda kuifanya hapo baadaye. Kwa hiyo akili zetu, mawazo yetu ni lazima sasa yaone kwamba tunapanga mipango ya aina gani, tunakuwa tuna mkakati wa aina gani kuona kwamba tunapata pointi tatu kwenye mechi ambayo inafuatia, mechi ya Lesotho, kwa sababu ni mechi ambayo itatoka kwenye ramani nzuri ya kuona kwamba tuko kwenye position angalau baada ya miaka mingi ya kwenda kucheza 50 ya AFCON huko nchini Kameruni. Sasa kwa kufahamu uzito huo, manake hicho ndio kipaumbele ambacho tuko nacho. Mipango ambayo tutakuwa nayo kuanzia sasa hivi na namna ambavyo tunaweza kutengeneza mikakati ya kuona kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukapata matokeo kwenye uwanja wa away, it's very obvious ndio kitu ambacho kwa cha muhimu kuliko mambo mengine yote ambayo tayari yameshatokea.
Mkoani Manyara, kama ilivyo maeneo mbalimbali ya nchi, furaha kubwa imetawala kwa wapenda kandanda kutokana na kiwango kizuri cha Stars kwenye mechi dhidi ya Cape Verde. Sports Lady Ellen Kawiche kutoka huko Manyara amefanya mahojiano na baadhi ya mashabiki akiwemo mkurugenzi wa halmashauri ya Mbulu Adson Kamoga.
Mimi naamini sana katika sekta ya michezo, kwa maana ni sehemu kubwa sana ambayo unaweza kufanya biashara kubwa sana na kuitangaza nchi katika dunia. Nchi inapokwenda kwenye mashindano makubwa kama haya ya kimataifa, tutakapokwenda AFCON, Tanzania itajulikana sana. Tanzania itajulikana kwa mengi, watu wataanza kuijua Tanzania ni nini. Mpaka sasa hivi baada ya ushindi wa jana, watu wanaanza kujiuliza duniani, hivi Tanzania tunajua Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo ameitangaza Tanzania. Kwa hiyo tunataka hata kwenye sekta ya michezo pia tuweze kufahamika na kujulikana na kusifika duniani.
Wenzetu wa Uganda tunawaona kabisa kwamba wameshatutangulia mguu mmoja mbele, lakini naona tumekuwa na mahesabu na kila unayemuuliza anakuambia kimahesabu bado tumo. Kwa hiyo nachopaswa ni kupata, tunapata ushindi dhidi ya Lesotho, tunapata mechi ya mwisho dhidi ya Uganda, tupate hata draw tupate ushindi. Kwa hiyo kwa ushindi wa jana matumaini yanafufuka upo. Kaja tungefungwa tungetoka draw basi angeweza kufifia, lakini nasema kwa ushindi wa jana bado AFCON 2019 ni zamu yetu.
Haya, hizo ndizo habari na bado tunaendelea tukisalia kwenye taarifa za ushindi wa Taifa Stars. Hapa studioni nimemwalika mtangazaji wa televisheni ya ZBC2 Idi Salum almaarufu kwa jina la Kidedea, ambaye alitangaza mchezo wa jana ambapo ulikuwa wa kwanza kuitangaza mechi ya timu ya taifa ya Tanzania ikicheza nyumbani. Karibu sana Idi Salum Kidedea.
Naam, nishakaribia.
Salama shehe.
Salama, alhamdulillah.
Karibu karibu shehe. Asalamu alaykum shehe.
Alaikum salam.
Mzima?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Jana umenogesha. Umenogesha, lakini kabla tujaanza kuzungumza, hebu tujikumbushe tu kile ambacho kilitokea mara baada ya goli la pili la Mbwana Samatta au Sama Goal.
Haya haya kwao mjini Praia.
Na mwangalia
Grasha goalkeeper ataenda kusimulia, nao walifanya haya haya kwao mjini Praia.
Baraka Addison Mpenja. Mudathir Yahya Abbas anatoa pasi vyema kwa Mbwana Ali Samatta ya captain ya Ragel Mukhtar jiddan ya Ragel Kwaisin jiddan Samatta na muntakab Tanzania fil match anapachika bao la pili Mbwana Ali Samatta. Unaweza kuona mashabiki wameamka katika uwanja huu wa Taifa. Mbwana Ali Samatta.
Naam, hicho ndicho ambacho kilitokea na hapa imetudiriki tumuite Idi Kidedea.
Naam.
Kwanza kupata nafasi ya kuutangaza mchezo ule wa jana, ukiwa ni mchezo wako wa kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania, nini ambacho ulikipokea? Yaani ulijisikiaje na ulikuwa umeplan nini?
Hakika kwanza ni jambo la kushukuru sana kwa sababu ni mechi kubwa sana na mechi yangu ya kwanza kuweza kuitangaza timu ya taifa ya Tanzania katika michuano kama hii ya kuqualify kwenda kule Cameroon, na kama mlivyoona ZBC2 kwa jinsi ambavyo nimetangaza, hakika unaweza kusema labda pengine ilikuwa ni kama surprise kubwa sana, lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine mechi ilikuwa ni kubwa kiutaifa na majukumu ambayo nilikuwa nimepewa kwa jinsi ambavyo nimeitangaza ile mechi, kwangu mimi najisikia faraja mno, najisikia faraja kwa kiasi kikubwa sana.
Bao la pili uliweka nakshi za Kiarabu, ulinogesha ya captain sijui nini kilichokusukuma ule mzuka ukaanza kutoa, wanasema ukaanza kunena kwa lugha
Naam. Naam. Kwa lugha ya Kiarabu. Malua, nikwambia kitu kimoja, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ni mechi ilikuwa ni kubwa na kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza kuitangaza timu ya taifa na hasa katika mashindano kama haya makubwa, na kwa jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa, ukiangalia Tanzania ilikuwa iwe isiwe, lazima tuondoke na alama tatu nyumbani, na wenzetu sio kubeza, walikuwa kwa makini sana na majukumu ambayo nimepewa kwa jinsi ambavyo nimetangaza, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda na ile passion ya kuweza kutangaza ule mchezo wenyewe, yale maneno ya Kiarabu automatically yalikuwa yanakuja, na nilikuwa natamka kwa sababu kama ulivyosema, wakati wanakwenda kufunga lile bao la pili, Bwana Ali Samatta, team captain wa Tanzania, nikasema kwamba ya captain ya Samatta, ya ragil muhtaram jiddan ya Samatta, ya ragil kuwaizin jiddan ya Samatta, le muntakab Tanzania inarda, yani kwamba Samatta ni kiongozi kwanza wa timu ya taifa, lakini pili nikasema ragil muhtaram kwamba ni kijana mtaratibu, lakini tatu nikazidisha kwamba ragil kuwaizin jiddan kwamba ni kijana mpole na mwenye nidhamu ya hali ya juu. Kwa siku ya leo anaisaidia timu yake ya Tanzania.
Hayo ndio tafsiri halisi, ya yale maneno.
Ndio tafsiri halisi ya yale maneno Naam.
Watu watazamaji wa ZBC2 wategemee nini hasa katika mambo kama hayo, mechi nyingine zijazo tukapopata nafasi kama hizo?
Mimi nafikiri watu wa ZBC2, watazamaji wetu wategemee vitu vizuri tu kwanza, kwa sababu ZBC2 tumekuwa tukiwaletea kwanza michuano ya vilabu barani Afrika, kombe la washindi pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pili tumekuwa tukiwaletea mechi kama hizi za qualify, mechi za timu za taifa barani Afrika, kama sasa hivi ndio mlolongo huo wa mechi ambazo za qualify kwenda kule Cameroon. Kwa hiyo wategemee vitu vingi sana vizuri ambavyo vinakuja kupitia ZBC2.
Hebu rudia tena ile afu ndo tuagane.
Ya Samatta, ya Ragil Muhtaram jiddan, ya Ragil Kuwaizin jiddan fil muntakab Tanzania inarda, wakati ile movie inakwenda kufunga lile goli la pili, na hakika kama nilikuwa nimeona, na ndio maana nikasema ya Ragil Muhtaram, ya Ragil Kuwaizin jiddan fil muntakab Tanzania inarda.
Vinogesho hivyo.
Vinogesho.
Lakini nasikia kati unasema hivyo machozi na kutiririka.
Wakati unasema haya matamshi kwanza unaona ule uzalendo unakuja. Alafu haya maneno automatically yalikuwa yanakuja, na ndio maana ukiangalia tafsiri yake kwanza nimesema ni kiongozi wa wenzake uwanjani, lakini pili ni kijana mtaratibu, lakini tatu ni kijana naweza nikasema mwenye nidhamu mno, na huwezi kuwa na nidhamu, huwezi kupewa captain kama huna nidhamu. Kwa hivyo vyote Samatta anavyo, Na hivyo kweli nikawa nimevitamka, na wakati natamka unaweza ukaangalia ni ndani ya sekunde kama 10 15 yalikuwa yanakuja tu yenyewe.
Ile combination ile pamoja na watangazaji ambao wameongeza nguvu kutoka Azam TV kwenda kuungana na watu wa ZBC2.
Mimi nafikiri ilikuwa kheri, ilikuwa nzuri, na kama watazamaji wetu ambao wametufuatilia ZBC2, hakika wamefurahishwa mno kwa jinsi ambavyo nimetangaza ule mchezo na vinogesho vya Kiarabu kama hivi, na ndio maana nikasema usikate tamaa kwa sababu bado mashindano yako mengi. Qualifies kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika sasa tuko katika hatua ya nusu finali na kombe la washindi barani Afrika, lakini pia kwa mechi za timu za taifa kuweza qualify kwenda kule Cameroon, na pia hata Tanzania bado tuna safari ya kwenda Lesotho, lakini pia hata mchezo mwingine hapa dhidi ya Uganda.
Nikushukuru sana Idi Salum Kidedea.
Alhamdulillah, shukran jazilak.
Lini waenda? Bado au bado upo hupo kwanza?
Huko mi Zanzibar na hapana, kwa sababu tushamaliza majukumu jana na tumekuwa na furaha ya hali ya juu sana. Kesho itabidi nirejee visiwani nyumbani kwa sababu pia huko tutakuwa tumekumbuka.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Idi Salum. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na habari nyingine za kimichezo. Asante, na tunaendelea na habari za kimichezo. Klabu ya Alliance imeondoka usiku huu jijini Mwanza kuja jijini Dar es Salaam tayari kuikabili Yanga kwenye mchezo wa raundi ya 10 ya ligi kuu soka Tanzania Bara utakaochezwa Jumamosi hii uwanja wa Taifa jijini hapa. Kikosi hicho kimeondoka na jumla ya wachezaji 24 ambapo kabla ya kuondoka Mwanza kimefanya mazoezi uwanja wa CCM Kirumba. Taarifa kamili na Innocent Alois.
Mwenendo wa klabu ya Alliance kwa lugha ya mtaani vijana wanasema ni tia maji tia maji.
Ni kweli tumeweza kupoteza michezo zaidi ya mitano, tumeweza kushinda mmoja na kutoa draw mbili.
Yapo mengi yanasemwa juu ya mwenendo usioridhisha wa klabu hii, mojawapo ni kuwepo kwa madai ya walimu na wachezaji kudai malimbikizo ya mishahara
Ligi safari hii haina mdhamini, kwa hiyo sio sisi tu ambao vilabu ambavyo vinachechemea.
Mshahara kuchelewa na kampuni yoyote ni jambo la kawaida, lakini shida kuupata. Sisi tumeupata mshahara wetu mapema na of course tulivyoenda Dar ulikuwa hujatoka, lakini mshahara umetoka kutoka Dar na ulipita almost siku mbili.
na kutoonekana kwa mwalimu mkongwe Kesi Mzirai kwenye mazoezi na baadhi ya michezo ya timu hiyo nako kunaleta nongwa mtaani.
Lakini swala la Kesi Mzirai, kama amegoma, amegomea kazi yake mwenyewe, si kwamba amegomea mtu yoyote, kwa sababu yule ni mwajiriwa. Kwa hiyo anapogoma amegomea kazi yake mwenyewe na anajua nini anachokifanya.
Lakini vijana hawajakata tamaa. Mazoezi haya ni maandalizi ya kukabiliana na kibarua kingine dhidi ya klabu kongwe barani Afrika ya Young African kwenye mchezo unaotarajiwa kuchezwa Jumamosi hii uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Maandalizi ni mazuri na vijana wako kwenye hali nzuri na hatuna majeruhi, na wanaisubiri kwa hamu mechi ya Yanga. Ni mechi moja ambayo itakayokuwa ngumu. Tutaondoka leo saa 10 na madam tuna gari kubwa, nadhani asubuhi hivi Mungu akijalia tutakuwa tuko kule na watapata mapumziko angalau mpaka jioni, tutastua mwili kidogo. Ijumaa watapumzika kabisa, Jumamosi tutaenda.
Timu ya soka ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess zimeibuka mabingwa wa ligi daraja la kwanza kwa wanawake baada ya kuichapa Tanzania Queens ya Arusha mabao 2-1 kwenye mechi ya fainali iliyochezwa uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Ligi hiyo ya wanawake ilikuwa maalum kutafuta timu mbili za kupanda ligi kuu ya wanawake, hivyo Yanga Princess na Tanzania Queens zimeingia ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara msimu ujao. Meneja wa Yanga Zameda Mageka anaelezea furaha yao na mikakati kuelekea ligi kuu ya wanawake.
Tulikotoka kulikuwa ni kugumu zaidi, lakini na imani tunakokwenda ni rahisi zaidi. Kwanza tunajiamini, tuna wachezaji wanaojitambua na tunaingia ligi kuu kupambana, hasa kwa mtani wetu. Tunaingia tukiwa na hasira na wale watani zetu, maana mechi zote hatujawahi kufungwa. Jana tumecheza, nyavu zetu zimetingishwa kwa mara ya kwanza. Leo tumecheza, nyavu zimetingishwa kwa mara ya pili. Haikuwa rahisi, lakini timu yangu naipa hongera kubwa sana kwa kumsikiliza mwalimu, na mpaka leo hii tumetoa ubingwa, tumechukua kombe, tuna furaha.
Shirikisho la soka la wanawake Tanzania TAF limeanzisha ligi kuu ambayo linataraji kuanza kesho kwa kushirikisha klabu 4 zitakazocheza kwa mtindo wa nyumbani na ugenini. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi ugawaji wa vifaa kwa timu shiriki, mgeni rasmi ambaye pia ni kaimu mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF akiwakilisha baraza la michezo Oscar Milambo amesema TFF italiunga mkono shirikisho hilo katika masuala ya kiufundi.
Sisi kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, shirikisho mama, tunasapoti kwa 100% juhudi ambazo tayari TAFU wameshaanza kuzionyesha, na ni matamanio yetu kuona kwamba mpira wa miguu kwa walemavu unaenda mbali kadri ambavyo itakuwa inavyowezekana, kwa sababu nchi yetu ni kubwa na tunaamini kabisa kwamba wachezaji wenye ulemavu manake wako kwenye nchi nzima. Kwa hivyo nitoe tu rai kwa shirikisho kwamba kama kuna sehemu ambayo watakuwa wanaona kwamba shirikisho la mipira wa miguu Tanzania tunaweza tukaingia na kusupport ili kuona kwamba spidi ya kufanya mchezo uenee inakuwa kubwa, milango iko wazi.
Kupitia ligi hii ndio tutaenda kuchagua timu ya taifa, na timu ya taifa itachaguliwa na panel ambayo itakuwa inaongozwa na mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho letu, chini ya kiongozi mkuu wa utendaji, katibu mkuu.
Kimsingi tumeanza na timu nne kwa sababu ligi yenyewe ni ligi ya mfano ambayo tunaenda kuifanya na tunaifanya kwenye eneo moja tu la Dar es Salaam au kwenye mkoa mmoja wa Dar es Salaam. Tunafahamu kuwa tuna idadi kubwa ya wachezaji na wengine wako kwenye maeneo mengine ya mikoa ya Tanzania, lakini kwa kuanzia tumeona tuanze na mkoa wa Dar es Salaam.
Natamani Watanzania wote kesho wawepo hapa uwanjani wajione ndio kilindima hiki mpira. Amputee football sisi ni walemavu, lakini ukiangalia mpira wetu unaweza ukakataa kama ni walemavu. Tunaucheza mpira mzuri kabisa ambao kwamba kila mtu anamshawishi.
Naam, tukiendelea na habari za kimichezo tunamalizia na msanii wa maigizo ya filamu Tanzania Abdalla Mkumbila maarufu kama Muhogo Mchungu amesema ili soka la Tanzania liweze kukua na kutamba kimataifa ni lazima kuweka mkazo katika soka la vijana. Muhogo Mchungu ambaye pia ni shabiki mkubwa wa mbio za magari ameyasema hayo katika kipindi cha Nyundo ya Baruani Muhuza kitakachoruka Alhamis kuanzia saa 1 kamili jioni kupitia channel namba 106 katika kingamuzi cha Azam Sports 2.
Lazima turudi chini. Turudi chini. Walipatikana kina Kasim Manara, walipatikana kina Mkweche, Mohamed Rishadi Adolf, kina Godian Mapango, walipatikana kina nani hao,
Na wengine wengi kina Mogela hao na wengine.
kina Mogela, kina Juma Pondamali. Kwa kuanzia chini. Soka lazima ianze chini. Tukitaka soka ya kweli lazima ianze chini. Lakini unanisubiri mimi nishafika umri wa miaka 17, pengine nimekuwa kipa kwa ajili ya wizi wa kuku. Kuku akipita nimeruka nimemdaka. Kwa hiyo mimi akili yangu inawezekana nadaka kwa ajili nafikiria kama namlukia kuku. Kwa hiyo nikiwa mpirani wakati mwingine likinitoka lile basi mpira unapita na kwa goli. Kwa hiyo tutafute wachezaji kuanzia chini, tuanze ngazi ya chini kabisa kule.
Naitwa Captain Michael Malua kwa niaba ya timu nzima Mshike Mshike Viwanjani nikutakia uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Alamsiki.